Bwana, mambo vipi? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini leo tumempata mtoa taarifa nzuri kama si taarifa makinikia. Niko naye hapa mchungaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ana mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi ni kwa namna gani wanakero na kukasirishwa na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Zile siri sasa unakwenda kuzisikia hapa. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadili kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Mtumishi wa Mungu, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Uzima upo wala haulalamiki?
Tunamshukuru Mungu sana.
Bwana, mimi nilishangaa kweli kweli kuona mlikula miogo, mlikula kalanga, mkasema mnakwenda kuwapelekea iko kichwa. Kichwa kipi iko ambacho Young Africans wanataka wakipige? Zile kauli ziliteka hisia na kuona kana kwamba Simba anakwenda kupindua meza. Safari hii Simba hataki unyonge, lakini dakika 90 zilivyoisha kila mtu akawa anatoka na maneno yake. Huyu marefari, yule Mangungu, yule hapana refa, yule sijui anasema ilikuwaje, huyu tumeonewa, mambo mengi mno. Kwako kwanza tuanzie hapo alafu tutaendelea na mambo mengine. Ilikuwaje?
Ni kitu ambacho kimetupa wakati mgumu sana. Sasa washabiki wa Simba, wanachama wa Simba pamoja na viongozi.
Yeah.
Siku ile kila mtu alichanganyikiwa kivyake kwa sababu imekuwa ni mara sita mfululizo.
Kabisa.
Kama ni mara sita mfululizo hakuna doubt. Sasa hivi ni kwamba mwenzetu anatuweza kwa kila kitu. Kwa hiyo hili ilituuma sana, unakuta watu walipaniki, hata ukiangalia chairman alipaniki, hata mimi nilijicontrol lakini na mimi kwa kiasi fulani nilipaniki. Kila mtu alipaniki kivyake. Kwa hiyo matokeo yale yalituumiza na sasa hivi tushasahau, tunasonga mbele na maisha yanaendelea.
Mmesahau, mnasonga mbele na maisha yanaendelea, lakini kila mkifungwa Murtaza Ali Mangungu ndio mbaya kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na wewe unaungana nao baadhi ya wanachama wanaosema mwenyekiti ndio changamoto ndani ya klabu ya Simba.
Watu wanaosema hivyo hawajui mpira. Kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa Yanga saa nyingine wanatuzidi kwa sababu ya mambo ya nje ya uwanja.
Okay.
Mambo ya nje ya uwanja Yanga wao wametuzidi mara nyingi zaidi, lakini sio kwenye quality ya mpira mguuni. Kwa sababu ukiangalia hata kipindi cha kwanza sisi tuliwazidi Yanga Afrika. Tumewazidi kwa kila kitu, Yanga wakaamua kudefense ili wasiweze kufungwa.
Ndio.
Lakini sisi kwa ujumla Yanga tumewazidi, hata hasa hii game ya mwisho tumewazidi kwa kila kitu.
Okay.
Mwisho wa siku sasa magoli na mpira una utaratibu wake. Utaratibu wa mpira, mtu anayeshinda inahesabika magoli. Kwa hiyo basi wenzetu wakapata chance wakascore ikawa goli. Na katika goli hilo hilo watu wanalalamika kwamba wengine wanasema offside, wengine wanasema kwenye faulu. Kwa hiyo yote kwa yote tayari mtu ashachukua ngao. Inabidi tusahau tuanze mapya. Kwa sababu hata ukilalamika haitasaidia kitu.
Mwanzo upya. Chochote.
Kwa hiyo kwa ujumla tuwape hongera Yanga, wametufunga, wamechukua nani kombe, wamechukua ngao, tuwape hongera zao. Lakini sio muda wa kulalamika tena, tuanze upya. Na nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hakuna kitu kibaya duniani kama kukata tamaa. Sasa hivi wana Simba inabidi tuungane, tuwe kitu kimoja, tuweze kuipambania timu yetu kwa ajili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi.
Yeah.
Maisha bado yanaendelea. Lakini mambo kukata tamaa kwa sababu tumefunga mara sita, wengine sasa hivi hawajavaa jezi, wengine wamesema oh, si uwanjani hatuendi, naambia msifanye hivyo.
Yeah. Kabisa.
Sasa hivi ni kuungana, tuendelee kujazana vile vile, ile zana ya nguvu moja tuendelee kuwa nayo. Kufungwa na Yanga sio mwisho wa maisha.
Okay.
Ukiangalia kama Manchester imefungwa muda wote, lakini bado watu wanasupport timu yao.
Kabisa.
Wewe ni Simba, kama ni Simba damu, kwa hiyo endelea kusupport timu yako na kusupport viongozi walioko madarakani. Ndio kitu cha kwanza. Na nyinyi muungane, pasiwepo na makundi ya kusema kwamba wao kwa sababu timu imefungwa na mtu fulani. Tukifungwa tunafungwa pamoja, tukishinda tunashinda pamoja.
Mkishinda mnashinda pamoja.
Sio kipindi cha kwanza kubaguana.
Sasa mimi nataka nijue, mtumishi wa Mungu, Young Africans wanawawini nje ya uwanja, wanawawini kwa namna gani? Na nyinyi Simba ni wakubwa kama Yanga. Sasa kwa nini mnawiniwa mara ya kwanza, mnawiniwa mara ya pili, mnawiniwa mara ya tatu, mnawiniwa mara ya nje, nyinyi kulalamika mara ya tano, nyinyi kulalamika mara ya mtumishi wa Mungu.
Password. Password Simba ndo wanayo. Simba akiamua sasa hivi hataki kufungwa, hatutafungwa tena.
Kwa hiyo mara zote huwa mnataka mfungwe.
Sisi hatujaamua kushinda.
Lini mtaamua?
Sijui mpaka siku atakayoamua. Lakini siku atakayoamua tushinde sisi ndio siku hiyo ambayo tutapata ushindi. Lakini kwa hali hii sisi tutaendelea kufungwa sababu Yanga walituambia watatufunga mara 10.
Bado mara tatu, na mimi ndo nataka niulize, au mnasubiri zile 10 zitimie?
Mara 10. Bado mara 4. Bado mara 4.
Bado mara 4.
Mara 4 wametufunga.
Mara sita, bado mara 4 zitimie 10.
Mara 4. Na kwenye ubingwa washachukua mara 5. Mara 5, mara 4.
Ubingwa washachukua mara 4 mfululizo.
Mara 4 mfululizo. Kwa hiyo wanao wanasema back to back miaka 10.
10.
Sasa tunajiuliza swali. Kwa nini Yanga wanakuwa na confidence kikubwa kiasi hicho?
Ndio.
Kwa nini? Wanakuwa na confidence. Ina maana wanajua kwamba wao kama wao wanajua password ya Simba iko sehemu fulani, na wanaotakiwa kuifungua sio Yanga, wanaotakiwa kuifungua ni Simba.
Yeah. Ndio.
Mwenye dimbili anaweza kanielewa.
Okay.
Hiyo password anayo Simba. Simba akitaka kushinda Yanga, password anayo yao Simba. Simba akitaka kuchukua ubingwa, password wanayo Simba. Kwa sababu haiwezekani habari za huku zinaenda, habari zinaenda huku.
Yeah.
Habari za huku zinaenda huku. Tunapanga habari kule zimeenda. Kwa nini ziende?
Nani anapeleka?
Ndio hiyo shida inapokuja.
Sasa nyinyi mpaka leo wanachama hamumjui anayewasaliti kwa sababu muda mrefu sasa.
Hiyo ni shida kubwa ndani, hiyo ni shida kubwa ndani ya klabu, na tuseme kwamba wamepungua.
Kwa nini kila siku mnahujumiwa nyinyi? Okay.
Wamepungua kwa ile hali iliyokuwa mwanzoni na sasa hivi kwa hiyo tunazidi kuimprove. Angalia hata kufungwa kwetu. Safari tumefungwa goli moja na mpira tunacheza sisi. Inatuonyesha kwamba tumeimprove. Kwa muda unavyozidi kwenda, tutakapokutana na Yanga tena, Yanga tutawafunga, tutapata ushindi.
Kuna mtu aliniambiaje? Kaniambia hii Yanga ya Mwalimu Romain Folz haina muunganiko. Mwalimu hajui vizuri wachezaji wake. Na ndio maana kipindi cha kwanza aliwaambia wachezaji wake relax, cheza mpira, Simba watakuja kwa kutaka kufunga, wala msipishane nao. Alafu tuonyeshe ukubwa wetu, tupate matokeo tunayostahili. Hiko ndicho kilichofanyika. Wanasema mwalimu akishazoea timu, mkikutana kwenye ligi mnaweza mkaita maji mma.
Ni iko hivi. Kwanza tukumbuke kwamba kila kuanzia Nabi katufunga, kaja Gamondi katufunga, kaja yule Mwarabu katufunga,
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio, Sead Ramovic kawafunga.
huyu naye huyu timu hajaizoea naye katufunga.
Kawafunga.
Huyu 0-0 si 0-0 si bwana katufunga naye. Najua hata timu.
Ndio.
Mungu anisamehe nimesema vibaya. Lakini kwa ujumla ni kwamba sisi tunaonyesha udhaifu mkubwa ndani ya Yanga Afrika. Na hili ni tatizo ambalo inabidi tulitibu. Tukiendelea hivi bila kulitibu ni tatizo ambalo litaendelea kutusumbua siku hadi siku.
Si. Okay.
Na bahati mbaya bahati nzuri sisi waga kuambia ukweli hatupendi. Tunapenda sana mambo ya kumumunya maneno. Ujue ukiendelea kumumunya maneno huwezi kumponya mgonjwa. Mgonjwa inabidi ashikiliwe kwa nguvu, hata kama analia, apigwe sindano, inauma, lakini ndo anaenda kupona.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Sasa sisi Simba sasa hivi inabidi kwa kweli tujue kuna kwama wapi.
Kabisa.
Na hii swala solution ipatikane. Kumbuke ligi tukianza hatuna mechi 10 au 8, tunakutana tena na Yanga.
Yeah. Kabisa.
Kama hali itaendelea hivi, ina maana kwamba itakuwa ni mara ya 7 mfululizo.
Mnapasuka tena.
Kwa hiyo inabidi tuitibu hili tatizo, kwa sababu tuchukulie poa watu. Sawa, tumesema yamepita, tuanze upya. Lakini tatizo tuweze kulitibu kwamba tunafeli wapi. Na swala la kumfukuza kocha au kumbadilisha kocha sio issue. Umeelewa? Issue wachezaji sio issue. Tunakwama wapi kila mwaka? Kwa sababu ina maana ndani ya hii misimu yote hii ina maana kwamba sio wachezaji ni wabovu. Hapana.
Okay.
Na ukiangalia katika kipindi ambacho Simba ilikuwa bora ni Simba ya mwaka jana. Katika kipindi ambacho Simba alifanya vizuri katika miaka 30 iliyopita. 30 iliyopita ni msimu uliopita. Na mwalimu huyo huyo.
Msimu uliopita. Okay.
Kwamba timu imeshika nafasi ya pili kwenye ligi, nusura ichukue ubingwa.
Yeah. Ndio.
Simba imecheza finali kombe la shirikisho na akavunja target zingine ambazo zimewekwa kwamba Simba kwa mara ya kwanza amemfunga Mwarabu sio kwa penalty, amemfunga ndani ya dakika 90 away.
Kombe la Shirikisho Afrika.
Hiyo watu wanaisahau sana hiyo. Ni rekodi ambayo Simba kaiweka kwamba kwa mara ya kwanza Simba anamfunga Mwarabu away kwa mara ya kwanza anapata pointi 3. Ni rekodi ambayo Simba ilitengeneza. Simba akatengeneza rekodi nyingine kucheza Benjamin Mkapa bila kuwa na washabiki, wao wakiwa Mwembe Yanga, na Simba ikapata.
Kwa mashabiki.
Simba akatengeneza rekodi nyingine kwa mara ya kwanza Simba tunapata mfungaji bora wa ligi kuu akiwa MVP wa nchi hizi mbili, Cote d'Ivoire na Tanzania.
Mbili.
Ni mtu ambaye ni rekodi ambayo imewekwa.
Okay.
Simba ameweka rekodi nyingine ambayo watu labda wanaisahau au kuwa na mchungaji kwa mara ya kwanza ndani ya Simba Sports Club, na alitabiria Simba itacheza finali club kombe la shirikisho bara Afrika na ikacheza, na alitabiria Yanga itachukua ubingwa ikachukua ubingwa. Na mwaka huu watu wanauliza, je, unasemeje kuhusu msimu unaokuja? Je, Simba atafika mbali? Je, Yanga atafika mbali? Bingwa wa mwaka huu ni nani? Simba atafika nusu finali? Simba atacheza finali? Ndio vitu ambavyo mchungaji wa Simba inabidi afanyeje?
Atabiri.
Aulizwe.
Sasa mchungaji wa Simba
Sasa kuna juhudi ambazo mchungaji wa Simba anazifanya ndani ya klabu yake, lakini wanaokuja kumwangusha ni kikundi dogo, kundi dogo.
ndio.
Yaani yeye anatimiza wajibu wake, ila wao hawatimizi wajibu wao.
Ndio wajibu wao.
Kwa hiyo mwisho wa siku mchungaji wa Simba anaonekana anafeli, lakini sio kweli.
Anafeli.
Narudia tena.
Yeah.
Si mchungaji wa Simba anatimiza majukumu yake ipasavyo, ila kuna watu wachache wanamfelisha ili aonekane kwamba hakufanya kazi.
Ndio. Hakufanya kazi.
Lakini mimi narudia tena, hii ya safari tunaenda nayo ikitokea, kwa sababu tulisema tukifungwa mara 6 tutafanya jambo.
Yeah.
Tumefungwa watu ndio hivyo wanasema yaishe, maisha yaendelee. Yanaisha, lakini je, hili tatizo tumelisolve?
Bado.
Tusichukulie kwamba ni wepesi. Kumbuka logo ya Simba ni logo kubwa sana barani Afrika na Tanzania.
Kabisa. Very sure.
Haiwezekani leo logo ya Simba inafungwa mara kwanza. Mababu zetu wangeamka sasa hivi wangetupiga sisi tuliopo hai. Mnachezea Simba kiasi hiki, yani inafungwa na mtani mara 6.
Mara 6 mfululizo.
Alafu acha hiyo, ni mara 9 ukiunganisha na ngao ya jamii zilizopita. Sio mfululizo. Ukiunganisha na ngao za jamii ni mara 9. Simeelewa?
Yeah.
Ni vitu ambavyo ndio vitu vikatae wana Simba. Ila sasa cha ajabu unakuta wanaopigana na Simba ni wachache, wanao relax ndio wengi, wanachukua kawaida tu.
Wengi. Okay.
Sisi wao tunapenda sana kuongea, hatupendi. Ila tunaisemea timu ili tupate mwarobaini wa Simba kufungwa mara zote na Yanga.
Ndio.
Hii kitu inatukera na hii inatuuma. Sasa tumesema imefikia mwisho. Solution yake ni ipi? Solution yake ni hii sasa. Tujitathmini wana Simba wenyewe, tujitathmini tunakwama wapi na jibu lipatikane.
Yes.
Bila hivyo tutazidi kupata aibu. Itafikia tu watu mechi za Yanga watakuwa waendi.
Si anajua?
Na Yanga naye sasa hivi hana raha tena, kwa sababu Yanga naye anatamani afungwe na yeye na wawe na hamu ya dabi. Lakini ukimfunga mtu mara nyingi sana hata hamu unakuwa huna. Juzi Yanga wameshinda hata kushangilia kushangilia.
Yeah.
Kwa sababu haileti ladha. Si umeelewa? Maana mtani wa jadi au mpinzani wako mkuu wa nchi mnapokutana, wewe mwenyewe unajua naenda kufungwa au unapata sare au unafungwa.
Yeah. Yes.
Lakini haiwezekani hivi tunafungwa tu, tunafungwa tu, tunafungwa tu. Hii sio sawa. Kinachouma zaidi ni kwamba tunapata matokeo, timu inacheza vizuri, mwisho wa siku tunakuja tunafungwa sisi. Sasa hapo ndo tunapokuwa pagumu, hapo panakuwa na changamoto kubwa.
Changamoto.
Sasa hapo sasa panaita, sasa hapo sio maombi tena, sasa ni akili za kibinadamu.
Bwana, walikofikia Simba sasa hivi wanakuambia sio maombi tena. Zinatakiwa akili za kibinadamu ili kuweza kulingamua hili. Kuna wengine wanasema mchungaji akiongea ukimsikiliza vizuri, mbona kama vile naye anatuhujumu, mbona kama vile Yanga Yanga hivi, anafurahia moyoni hivi.
Unajua watu hawajajua. Ukiwa unasema ukweli sana, utakuwa si rafiki sana.
Yes.
Dunia inapenda unafiki sana. Na ili uweze kuishi vizuri duniani, uwe mnafiki vizuri tu.
Ndio. Kabisa.
Ukiwa mnafiki nusu nusu, watakuwa wanaona kulazimisha usimame katika unafiki wa kweli wa moja kwa moja au usimame kwenye ukweli moja kwa moja.
Ndio.
Bahati mbaya mimi si kama mashabiki wengine.
Yeah.
Mimi watu wakifanya vizuri mimi na appreciate.
Okay.
Mimi nimekuwa appreciate engineer, nikasema ni mtu ambaye aonekana na kitu. Umeelewa?
Yes.
Yanga inapofanya vizuri na appreciate, Simba inapofanya vizuri na pia Azam inapofanya vizuri na appreciate.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mimi siwezi nikasimama nikawa ule mshabiki wa kusema uongo wakati kitu kinaonekana.
Kabisa.
Sielewa?
Yeah.
Mfano kama ile Yanga ya ile inamfunga nani goli 4 hapa nani Belouizdad anafungwa anafungwa goli 4.
Yeah, Shabab Elias Belouizdad.
Sasa ile Yanga kipindi kile hata ukikataa utaonekana unaona na kituko, mtu ajabu.
Yeah, utaonekana tu, yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kuna wachezaji lazima wape kongole lao kwamba wanafanya vizuri, na wa Yanga lazima wape. Sasa mimi ushabiki huo wanaotaka wao watu wengine, mimi si huo haupo.
Okay.
Mimi waga nimenyooka siku zote. Ukifanya vizuri mimi nitakwambia, na ukifanya vibaya nitakwambia.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Sisi Simba inabidi tujirekebishe hivyo, kwa sababu sawa kwenye ligi unaweza wa mechi zote ukawafunga.
Yeah.
Hasa unakutana na Yanga ili umfunge uchukue ubingwa. Na bila kumfunga Yanga ubingwa huwezi kuchukua.
Uchukui.
Huwezi. Otherwise Yanga labda apoteze mechi nyingi, na wewe hata akikufunga huwezi kupata gepu la kushinda.
Kubwa. Yeah.
Na inakuwa ni ngumu Yanga labda kupoteza mechi nyingi au Simba kupoteza mechi nyingi.
Ni changamoto.
Sana sana inakuwa moja tu ambayo ndio ukifunga unapoteza, kama ile tuliotoka, acha ile nyingine iliyopita.
Yeah.
Ilihitajika Simba ashinde, abe ubingwa, ameshindwa. Kwa hiyo tunahitaji sasa hivi kutumia akili sasa za kibinadamu, kwa sababu kama kuomba tumeomba sana, kufunga tumeomba sana kwa ajili ya klabu. Watu wanaotuhujumu kama wanajua walipo, watu wacheti wasituhujumu tena. Baadhi hata wachezaji ambao wanatuhujumu nao wakae pembeni. Kwa nini sisi? Kwa nini? Shida iko wapi? Ndio vitu vya kujiuliza, vitu kama hivyo. Na wanasema mchungaji, mbona unazungumza? Mimi nazungumza haya kwa sababu vitu vipo na maswali yapo. Kwa nini sisi tu? Ina maana kwamba sisi ndani ya misimu, yani mara sita zote sisi tunaonekana ndio wabovu tu. No, haiwezekani. Nauliza tena, mababu waliokuwepo kipindi hicho walioanzisha Simba na kuitetea nembo wangekuwepo leo wasingekubali hii hali inayofanyika leo.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nawasihi tena, tuwe wamoja wana Simba, nguvu moja ile zana yetu tuirudishe, tusiwe na makando makando, turudishe nguvu yetu ili hata msimu unao kipindi kinachokuja cha ligi tukutana na Yanga tufanye tunavyofanya tuweze kupata ushindi. Yaani sisi kuifunga Yanga tu. Mimi napigwa simu watu kutoka sui Rwanda, wengine kutoka Burundi, wengine siku kutoka hapo, watu washabiki wa Simba wanasema mchungaji tunafeli wapi?
Basi. Ndio.
Na hata mimi sasa mimi nashindwa kuambia tunafeli wapi. Sielewa?
Eh.
Yaani hata mwana Simba zangu kumuuliza unafeli wapi naye hajui.
Akili za kibinadamu zinatakiwa.
Sasa ni akili za kibinadamu. Kama ni maombi yashafanyika, sasa ni akili za binadamu zifanyike kuamua klabu yetu ya Simba. Simba inafanya mazuri, Imecheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, tumefungwa na Yanga, ile imefutika kwamba Simba haijai kufanya Kwa sababu sisi mtani wetu ukimfunga afu ukifanya mazuri kimataifa ndio unang'aa.
Kufanya vizuri.
Sasa unacheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, alafu unarudi ndani unafungwa na Yanga, haileti ladha.
Nataka tumalizie maswali yangu mawili matatu hapa kabla hatujafunga. Simba na Yanga kwa sasa kwenye vikosi nani bora? Simba Yanga. Unakiwa hapa Simba hapa Yanga.
Kwa vikosi yani Simba na Yanga.
Nani wana kikosi bora kwa sasa? Wewe na mtani wako.
Kwa sasa Simba na kikosi bora Kuliko Yanga.
kuliko Yanga.
Yani Simba na kikosi bora sana. Unajua nikurudishe kidogo tu. Yanga ukimwangalia mechi hii hata wana Yanga wanaojua mpira watakwambia mwalimu yule afanye kazi ya ziada, atoshi.
Okay. Sawa.
Kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga walizidiwa kwa kila namna. Yanga wamecheza dakika kama 20 tu ya kipindi cha pili. Simba dakika za malizio
Wanasema shida mwalimu yani bado hajazoea timu yake vizuri.
ndio hiyo ninachosemea. Ndio nasema mwalimu labda naye ajipange, lakini Yanga bado.
Yes.
Simba unaona kuna kitu kimebadilika.
Sawa.
Sema tu mpira unahesabiwa magoli.
Sawa, nakuja tena. Hapa kuna Mangungu, hapa kuna engineer, unaenda na nani? Huyu Mangungu ni mwenyekiti wako wa Simba, alafu hapa kuna mwenyekiti ama rais wa klabu ya Yanga watani wako. Nani unaona brain yake inafaa yani kati yao wawili kwenye mpira wa miguu?
Hao wote ni viongozi na wote wanaongoza klabu kubwa.
Yes.
Shida inakuja kwamba kumtime. Huyu mwenzake anamtime mwenzake basi anawini.
Kwako nani bora?
Mimi naona kwa sababu tunaongoza vilabu vyote. Wote huyu anaongoza klabu kubwa, Simba Sports Club imecheza finali kombe la shirikisho barani Afrika na yeye.
Mchungaji, nenda na mmoja, nenda na mmoja. Hapa kuna engineer, hapa kuna Mangungu, nenda na nani?
Huyu aliyechukua ligi na aliyecheza finali kombe la shirikisho. Tukiangalia kwa haraka nani mkubwa? Yule aliyecheza finali kombe la shirikisho. Ukiangalia hata hela aliyopata huyu ni nyingi kuliko aliyopata ligi kuu. Kwa hiyo wote mimi naona wamefanya vizuri. Mzuri zaidi kuliko wote ni Mangungu.
Kwa hapo unaondoka na Mangungu na mwacha engineer.
Mangungu lazima nionekane kwa sababu kanipeleka finali.
Sawa.
Huyu engineer inaonekana ni mzuri, lakini anipeleke naye finali kombe la shirikisho kama ni huko.
Alishawahi, yani yeye baada ya kufanya ndo na nyinyi mkaenda.
Na mimi ndo nasema sasa, ndio maana nasemeje kwa hao wawili mpaka midai ukisema kwamba ni mchamu, huyu aliyenipeleka finali kombe la shirikisho, nimepata hela nyingi, nimetangaza nchi, nimefanya makubwa kwenye finali.
Yani kwake sio story engineer.
Kwa hiyo huyu ndio alikuwa bora, anafaa, alikuwa bora kuliko huyu.
Anafaa.
Ila sasa hapa kuna kitu kimoja, kuna kitu ambacho inabidi watu wa mpira waelewe. Hawa wawili wanatofautiana. Sasa unakuja sasa ndani sasa.
Yeah.
Wanatofautiana. Mbinu wanazotumia engineer ni tofauti na viongozi wa Simba wanazotumia. Mbinu wanazotumia engineer ni mbinu ambazo zinampa matokeo. Umeelewa? Mbinu za engineer za ligi yetu ya ndani zinampa matokeo.
Matokeo.
Ziwe za aina gani lakini zinampa matokeo.
Matokeo.
Mbinu zetu za Simba hazitupi matokeo hasa tukikutana. Kwa sababu ukikutana wawili hapo utasema engineer ni bora.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu huyu amemfunga mara sita. Kama amemfunga mara sita ni kwamba huyu umeshindwa kungamua mbinu anayotumia huyu. Kwa hiyo engineer lazima umpe credit.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Sasa engineer kazi anavyofanya kwenye klabu yake ya Yanga Afrika na sisi Simba tunavyofanya ni vitu viwili tofauti na vilabu vyote viwili tofauti.
Tofauti. Tofauti.
Kwa hiyo muundo ambao engineer anautumia ni tofauti na Simba anavyotumia. Sisi huku Simba tuna bodi ya upande wa Simba Sports Club ambayo iko chini ya Mangungu, alafu tuna bodi ya mwekezaji.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hapo kuna aina hizi kwa hizi ziko mbili ambazo sasa zinatakiwa ziungane ziitwe sasa nguvu hii Hapo wao si watu wanielewe vizuri.
Mbili. Moja.
Hizi pande asilimia 51 na 49 inabidi ziungane ziitwe Simba hii moja, iitwe nguvu moja.
Na 49 ziungane ziwe nguvu moja. Moja. Mimi nishakuelewa.
Umeelewa mpaka hapo? Yanga Afrika yo iko moja tu.
Sasa na nyinyi kumbe hizi mbili zikiungana mnamfunga Yanga.
Bado wewe unanielewa bado.
Yani zikiungana mnamfunga Yanga peupe.
Bado hujanielewa. Bado hujanielewa. Yaani hizi mbili zikiwa nguvu moja na 49 na 51 zote Simba.
Hii 49, hii 49 hii na hii 51 zote Simba. Ili
Ili sasa itwe nguvu moja wasimame pamoja hivi.
waungane pamoja.
Sasa Yanga Afrika hawana 49 wala 51.
Wala 51. Yaani wao wako hivi.
Ni wako hivi.
Mimi nimekuelewa sasa. Mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo panahitaji D nyingi sana.
Ili uweze
Sasa huyu yeye moja kwa moja anaenda kwa huyu.
Okay.
Bana anamtaka mtu fulani. Unamtaka yeye, toa hela weka pale. Umeelewa? Hii ya huku natoka nitoe hela nipeleke hapa. Inabidi ianze kujadiliwa hapa, ije huku ijadiliwe. Ipite hapa irudi pale, izunguke pale mpaka inafika pale inakuwa kidogo ni shida. Kwa hiyo kuna hiyo kitu.
Okay.
Sasa hiyo kitu inabidi itibiwe, hii iwe kitu hiki kitu kimoja.
Kimoja.
Sasa ili iwe kitu kimoja inahitaji sasa maelewano yawe makubwa zaidi, yasiwe maelewano nusu nusu.
Okay.
Bana sio tutanielewaje?
Nimekuelewa.
Maelewano ya moja kwa moja, kauli moja hainakuwa haina shaka.
Yes.
Ikishazungumzwa basi mambo yote yanaenda. Sasa kauli ya huku inakuwa inazunguka zunguka. Sasa hii ndo ambayo kidogo unakuta inatupa mishki. Natokea hii tatizo lianze la kufungwa mara zote.
Yeah.
Kabla hapo haikuwa 49
Na 51.
Ndio maana unakuta ilikuwa ni ngumu kuifunga Bwana, leo umepata kitu kikubwa sana unaondoka nacho.
Simba. Na mimi nimekuelewa vizuri sana.
Hutapata kwingine, wewe umepata kitu kikubwa sana.
Na mimi nimeelewa.
Kabla ya 49.
Kabla ya 49 na 51 kuwa hivi, yani hizi pande mbili Simba ilikuwa afungwi na Yanga hivyo. Lakini toka ipatikane 49 na 51 Yanga anamuonea Simba. Mimi nimekuelewa na nikushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, ni story na raha kweli kweli kuzungumza naye hapa mchungaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Madini hayo umepata kuyasikia, umepata kuelewa namna gani pia anaiombea klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba iendelee kufanya vyema ili peperushe vyema pia bendera ya taifa hili. Lakini kinachoumiza zaidi ni kufungwa na mtani. Kwa nini? Na anaogopa yasije katimia yale ya mara 10 mfululizo. Tusubiri kuona Young Africans je, atatimiza ama Simba watakwenda kuungana 59 na 40 51 na 49 ili wafanye kitu kimoja. Ni swala la muda. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, si mwingine bali ni Yusuf Mwana Katalambula. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekizi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.